Siku 8 ni siku nyingi sana. Tena kufundisha asubuhi na jioni ni siku nyingi sana. Lakini utashangaa tunapoendelea na hii seminar utaona ni kama hazitoshi vile. Kwa sababu mkitulia kwenye uwepo wa Bwana kuna chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekusisitiza kushika sana vile ambavyo Roho Mtakatifu anakusemesha, kwa sababu ni majira yenyewe tunayoyaendea. Kipengele ambacho nataka tukiangalie sasa hivi jioni hii, tutaendelea na kesho, ningetamani ushike sana usije ukasahau. Kinaitwa kusimamishwa kwa serikali ya mpinga Kristo duniani. Kusimamishwa kwa serikali ya mpinga Kristo duniani. Kwa wale wanaoandika, kusimamishwa kwa serikali ya mpinga Kristo duniani. Kabla sijakuelezea juu ya jambo hili, niwe na utangulizi kidogo. Naomba sana utege sikio lako unisikie. Somo la leo ni gumu kidogo. Kwa utege sikio lako nisije nikakuacha. Asubuhi tumeangalia siku ya hukumu au mwisho wa dunia. Sasa kabla mwisho wa dunia haujafika, kuna vipindi ambavyo Mungu amevipanga dunia hii ivipitie ndipo mwisho ufike. Kwa kuna vipindi Mungu amevipanga dunia hii ipitie ndipo mwisho ufike. Mambo mengi yanayotokea sasa duniani sio kwamba yanatokea kwa bahati mbaya, yameruhusiwa na Mungu. Aidha ni Mungu ameyapanga, hata kama ni ya kishetani yameruhusiwa na Mungu ili kutimiliza unabii. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukasahau, hakuna jambo ambalo Mungu halifahamu. Hakuna jambo ambalo linatokea duniani kwa bahati mbaya. Mengi yanatokea kama Mungu alivyotabiri ili kutimiliza unabii. Yanaweza kawa ni ya kimungu au ni ya kishetani, lakini lengo yote ni kutimiliza unabii. Kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa 11. Isaya 45 mstari wa 11 anasema, Isaya 45 mstari wa 11. Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu, haya niagizeni. Unaona, anasema Bwana mtakatifu wa Israeli anasema niulize habari ya mambo yatakayokuja. Kwa nini tumuulize habari ya mambo yatakayokuja? Maana yake muulize Mungu, unaweza kumuuliza Mungu mambo yatakayotokea baada ya mwezi, baada ya mwaka, baada ya miaka 10 yatakayotokea, kwa sababu anayafahamu. Tunaenda sawa? Anasema niulize habari ya mambo yatakayokuja, kwa sababu Mungu anayafahamu mambo yatakayokuja. Isaya 42 mstari wa 9. Isaya 42 mstari wa 9 anasema, 42 mstari wa 9. Tazama mambo ya kwanza amekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Mambo ya kwanza yamekwisha kupita, nami nayahubiri mambo mapya. Angalia, kabla hayajatokea na wapasha habari zake. Kumbe Mungu anaweza kukupasha mambo ambayo hayajatokea bado, ambayo bado hatujayafikia. Mambo ambayo hayajatokea bado, ambayo bado hatujayafikia. Isaya sura 46 mstari wa 10. Isaya sura 46 mstari wa 10 anasema, Isaya 46 mstari wa 10. Mimi ni Mungu nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Angalia, mimi ni Mungu nitangazaye mwisho tangia mwanzo. Kumbe Mungu ana tabia ya kutangaza mwisho mwanzoni. Kwa nini? Mungu anajua kitakachotokea mwishoni. Ndio maana anatangaza mwisho utakuwaje mwanzoni. Kwa wale waliokuwepo leo asubuhi, nimekuonyesha vitu ambavyo Yohana alikuwa anaonyeshwa ambavyo vitatokea mbele yetu siku ya hukumu. Anaona kabisa shetani anakamatwa na kutupwa kwenye ziwa la moto. Anaona wale watu ambao hawajaandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima wanatupwa kwenye ziwa la moto. Anaona kabisa. Kwa nini? Mungu anatangaza mwisho kutokea mwanzo. Tunaenda sawa? Kwa sababu kitakachotokea mwishoni anakijua. Oh, Mungu wangu anisaidie anapokutengenezea huu msingi. Kitabu cha Daniel sura ya 8 mstari wa 19 na 26. Kitabu cha Daniel sura ya 8 mstari wa 19.
Na 26. Mstari wa 19 anasema, akaniambia, tazama nitakujulisha atakayokuwa wakati wa mwisho wa ghadhabu, maana ni ya wakati wa mwisho ulioamuliwa. Maana ni ya wakati wa mwisho ulioamuliwa. Mstari wa 26. Na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi yaliyosemwa ni kweli, lakini wewe yafunike maono haya, maana ni ya wakati ujao baada ya siku nyingi. Hebu sema ni ya wakati ujao baada ya siku nyingi.
Ni ya wakati ujao baada ya
Rudia tena, ni ya wakati ujao baada ya siku nyingi.
Ni ya wakati ujao baada ya siku nyingi.
Danieli alionyeshwa mambo ambayo yatatokea mbele yetu, ni ya ukweli kabisa. Yatatokea mbele yetu, ni ya ukweli kabisa. Lakini anaambiwa haya mambo ninayokuonyesha yatatokea baada ya siku nyingi sana. Kwa ni ya ukweli, lakini yatatokea baada ya siku nyingi sana. Ndio maana anaambiwa haya maono ni ya nyakati za mwisho. Maana anaonyesha mambo yatakayotokea nyakati za mwisho. Alafu anaambiwa kabisa kwamba yatatokea baada ya siku nyingi sana, sio sasa hivi. Kwa nini? Mungu anatangaza mwisho kutoka mwanzoni. Anajua kitakachotokea baada ya siku nyingi. Sikiliza vizuri sana nikakuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daniel sura 10 mstari wa 14. Daniel sura 10 mstari wa 14 anasema, sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho. Hebu sema katika siku za mwisho.
Katika siku za mwisho.
Maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Hebu sema maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Maono hayo ni ya siku nyingi bado.
Kumbuka usije ukasahau tunaishi siku za mwisho. Baada ya sisi hakuna kizazi kingine kitakachoishi baada ya kizazi chetu. Hiki kizazi ndio kinaishi siku za mwisho. Daniel akawa anaonyeshwa mambo yatakayotokea siku za mwisho. Alafu anaambiwa kabisa baada ya siku nyingi. Biblia ikisema baada ya siku nyingi, kweli ni baada ya siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daniel sura 12 mstari wa 9. Daniel sura 12 mstari wa 9 anasema. Daniel 12 mstari wa 9 anasema, akasema, nenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Angalia. Enenda zako Danieli, maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri. Kitu kilichofungwa na kutiwa muhuri huwezi ukajua kilichoko ndani mpaka muhuri imevunjwa na mpaka kimefunguliwa. Tunaenda sawa? Huwezi ukajua kilicho ndani ya kitu kilichofungwa mpaka kwanza muhuri umevunjwa na mpaka kimefunguliwa. Ndio maana tutasoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema alipovunja muhuri ya kwanza nikaona, alipovunja muhuri ya pili nikaona. Huwezi ukaona bila muhuri kuvunjwa. Kwa nini Daniel anaambiwa kwamba maneno yamefungwa na kutiwa muhuri mpaka wakati wa mwisho? Manake nini? Watu wa kipindi cha Daniel walikuwa hawana haja ya kusoma haya mambo, yalikuwa hayawahusu. Hata wangesoma wasingeelewa, kwa sababu yaliandikwa kwa ajili ya watu watakaoishi kipindi cha mwisho, nyakati za mwisho au siku za mwisho. Kwa ndo maana yamefungwa na kutiwa muhuri, watu hawana haja za kujua. Daniel alipojaribu kuuliza sana, fahamu sema Daniel, hata ukiuliza sana wewe hutaelewa, lakini watakao kuwa naishi kipindi cha nyakati za mwisho wataelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Hebu sema hayana budi kuwako upesi.
Hayana budi kuwa kwa
Rudia tena, hayana budi kuwako upesi.
Hayana budi kuwa kwa upesi.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona. Angalia mstari wa 3. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Hebu sema wakati u karibu.
Wakati u karibu.
Angalia, Yohana anaonyeshwa mambo yale yale ambayo Daniel alionyeshwa. Lakini Yohana anasema haya mambo nayokuonyesha hayana budi kutokea upesi, hayana budi kutokea haraka. Na kwa sababu hayana budi kutokea upesi, hayana budi kutokea haraka, heri anayesoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana na wao wanaoyasikia hayo maneno na kushika yaliyoandikwa humo. Anatoa sababu kwa nini? Kwa sababu wakati wa kutokea hayo umekaribia sana. Ni sentensi ya muhimu sana. Heri Mkristo yoyote ambaye anasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana na kusikia kilichoandikwa humo na kukishika. Anasema kwa nini? Wakati wa kutimia hayo umekaribia.
Daniel anaambia kwamba yatatokea baada ya siku nyingi sana. Lakini huyo anaambiwa yatatokea upesi, yatatokea upesi, yatatokea upesi. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 6 na wa 7. Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 6 na wa 7 anasema, mstari wa 6 na wa 7. Kisha akaniambia, maneno haya ni amini na kweli. Naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Hebu sema hayana budi kuwako upesi.
Hayana budi kuwa,
Rudia tena, hayana budi kuwako upesi.
hayana budi kuwa kwa upesi.
Mstari wa 7, mstari wa 7. Na tazama naja upesi. Heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Nachotaka nikupe nini? Msisitizo anaoandika Yohana hapa. Ndani ya moyo wa Yesu, Yesu anatamani kanisa lake lisome kitabu cha Ufunuo wa Yohana, lisome kitabu cha Danieli, lijue kilichoandikwa humo, lishike. Anasema, anatoa sababu kwa nini wakati wa kutimia hayo yaliyoandikwa humo umekaribia sana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 10. Nakupa tu ni msingi wa somo, bado sijaanza somo. Nakupa tu msingi ili ujue kwa nini Mwambene anafundisha hili somo. Mstari wa 10 anasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki. Hebu sema usiatie muhuri.
Tie muhuri.
Akaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Hebu sema wakati huo umekaribia.
Wakati huo umekaribia.
Angalia, Daniel anatuambia kwamba maneno ya unabii huyu yametiwa muhuri na kufungwa. Yamefungwa na kutiwa muhuri, maana yake watu hawana haja ya kuyasoma kwa sababu hayawahusu, yatakuja kutokea baada ya siku nyingi. Lakini Yohana anaambiwa usije ukayafunga, usije ukayatia muhuri. Kwa nini? Inatakiwa watu wasome, wajue kilichoandikwa humo na kuchukua hatua, maana wakati wa kutokea hayo umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja, punga mkono. Kwa hiyo msisitizo wa Yesu kwa kanisa lake, hela anayesoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, anayesoma kitabu cha Danieli, akajua kilichoandikwa humo na kukishika, kwa sababu wakati wa kutimia hayo yaliyosemwa humo uko karibu sana. Na ndio maana ukisoma mistari mingi, utasoma wewe mwenyewe Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 7, Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 7, mstari wa 11 na mstari wa 17. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 7, mstari wa 11, mstari wa 17. Utashangaa mstari wa 7 anasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa. Mstari wa 11 unashangaa sema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa. Mstari wa 17 unashangaa sema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa. Msisitizo wake ni nini? Mwenye sikio asikie kilichoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana na kwenye kitabu cha Danieli, maana wakati wa kutimia hayo umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Okay, nataka tuangalie kitu ambacho Yohana alikiona na kitu ambacho Daniel amekiona, ambacho Biblia inatusisitiza sana kama kanisa tuweze kufahamu na kukijua na kukishika. Daniel aliona kitu gani? Yohana aliona kitu gani? Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuanze na Ufunuo wa Yohana sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ufunuo wa Yohana sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ufunuo wa Yohana sura 17 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maneno ya Mungu anasema, akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Babeli Mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Sikiliza vizuri. Yohana anaambiwa, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake. Akashangaa anaonyeshwa kuna mwanamke mrembo sana ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Yule mnyama mwili mzima alijaa majina ya kumtukana Mungu, majina ya makufuru. Kukufuru ni kumtukana Mungu. Kwa mwili mzima alijaa majina ya kumtukana Mungu. Mwanamke ameketi juu ya mnyama ambaye mwili mzima amejaa majina ya kufuru Mungu, lakini ana pembe 10. Huyu mwanamke anapendeza sana, amevaa vitu vya thamani, anavutia sana, amevaa vitu vya dhahabu, anavutia sana huyu mwanamke. Lakini kwenye kipaji cha uso wake ana jina la siri, anaitwa Babeli Mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Babeli Mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mwambene, kwa nini umeanza kusoma juu ya hiki kitu? Nataka kwanza tumuone huyu mwanamke aliyepanda juu ya mnyama ni nani? Na huyu mnyama ni nani? Tunaenda sawa? Ukiangalia kwenye vitu mbalimbali, kwa mfano kuna baadhi ya madaftari zilizotengenezwa kutoka Marekani, unashangaa zimechora lisanamu, kuna mnyama alafu kuna mwanamke amepanda juu ya yule mnyama. Ni lisanamu tu linaonyesha mnyama alafu mwanamke amepanda juu ya mnyama. Ndicho alichoona Yohana. Ina maana gani? Na vitu vingi sana ukiangalia unashangaa imechora kama ni mchezo fulani hivi, mwanamke amepanda juu ya mnyama. Ina maana gani? Nataka kwanza tuanze kumwangalia huyu mwanamke. Huyu mwanamke anamaanisha nini? Sasa unisikilize vizuri. Unaposoma Biblia inazungumza habari za mwanamke, haizungumzi mwanamke unayemfahamu. Inazungumza habari za kanisa. Jana nimekufundisha harusi ya mwanakondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, na amepewa kuvikwa kitani nzuri inayong'aa safi. Kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya utakatifu. Nikakwambia mwanamke anasimama badala ya kanisa. Tunaenda sawa? Sasa unisikilize, kuna makanisa ya aina mbili. Kuna kanisa linalomwabudu Mungu kupitia Kristo Yesu na kuna kanisa linalomwabudu Shetani. Kanisa linalomwabudu Mungu kupitia Kristo Yesu, utasikia anasema binti Sayuni, binti Yerusalemu. Ukisikia binti Sayuni, binti Yerusalemu, anamaanisha kanisa linalomwabudu Mungu kupitia Kristo Yesu. Lakini ukisikia binti za Misri, binti Tiro, binti Babeli, ni kanisa linalomwabudu Shetani. Ni muhimu sana uweze kufahamu hilo jambo. Binti Yerusalemu, binti Sayuni ni kanisa linalomwabudu Mungu kupitia Kristo Yesu. Binti za Misri, binti Tiro, binti Babeli ni kanisa linalomwabudu Shetani. Ni kuonyesha mistari michache angalau ili uweze kupata kuelewa wa kutosha. Zakaria sura ya 9 mstari wa 9. Zakaria sura ya 9 mstari wa 9. Zakaria sura ya 9 mstari wa 9. Maneno ya Mungu anasema, furahi e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda. Angalia Zakaria anachosema, furahi e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda. Sasa angalia, Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, Biblia inasema kwamba aliingia kwa shangwe, akiwa ametandikiwa nguo, akiwa anashangiliwa kwa matawi, wakisema Hosana ndiye Bwana ajaye kwa jina la Bwana. Alafu akawa amepanda mwanapunda. Biblia inasema ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Zakaria. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema binti Yerusalemu hapo, binti Sayuni ana maana gani? Anamaanisha watu wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Isaya 62 mstari wa 11 na 12. Isaya 62 mstari wa 11 na 12 anasema 11 na 12. Tazama Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama thawabu yake i pamoja naye na malipo yake yako mbele zake. Nao watawaita watu watakatifu waliokombolewa na Bwana. Nao watawaita watu watakatifu waliokombolewa na Bwana. Angalia, binti Sayuni watawaita watu watakatifu waliokombolewa na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Nikimaanisha kwamba ukisikia binti Sayuni, binti Yerusalemu, ni kanisa linalomwabudu Mungu kupitia Kristo Yesu. Lakini ukisikia binti Babeli, ni kanisa linalomwabudu Shetani. Sasa unisikilize. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye tumesoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema njoo uone hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini nao wakawa katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Anazungumza habari za kanisa linalomwabudu Shetani. Mimi napenda kuita kanisa la Freemason na Illuminati, watu walioamua kufanya mkataba kabisa kumwabudu Shetani kwa kujua. Unajua kuna watu wanamwabudu Shetani kwa kutokujua, eh? Lakini kuna watu wanakaa kikao kimoja na Shetani, wanapanga mipango kwa pamoja, au wanaitwa Freemason na Illuminati. Bwana Yesu asifiwe. Takueleza vizuri, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Anaposema wamezini, hana maana kuzini unako kufahamu. Anasema wafalme wengi wa nchi, yani watawala wengi wa nchi mbalimbali wamefanya mkataba na hii dini. Takueleza vizuri huko tunakokwenda. Watawala wengi wa nchi zilizoko duniani wamefanya mkataba, na wengi wa watu wakao duniani wameathirika kwa ajili ya huyo binti Babeli, dini inayomwabudu Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa hiyo binti Babeli ni dini inayomwabudu Shetani. Inavutia sana. Ndio maana unaona hapa anasema amepambwa kwa vito vya thamani. Utasikia sasa anasema njoo jiunge na Freemason uwe tajiri. Ukitaka kuwa maarufu, ukitaka kuwa mtu mkubwa, njoo jiunge na Freemason. Yaani uwe tajiri. Kwa sababu hiyo dini inavutia sana. Unasema kivipi Mwambene inavutia sana? Ngoja nikuonyeshe tena kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 18 kabla sijaelezea juu ya mnyama. Ufunuo wa Yohana sura 18 ili nisije nikakuacha. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Mpaka mstari wa 5. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi kaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Angalia, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye. Angalia, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Mstari wa 4, kisha nikasikia sauti nyingi kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka uovu wake. Kabla sijaendelea nisije nikasahau, wataleta matangazo mengi sana, njoo jiunge na Freemason uwe tajiri. Bora ule ugali na mlenda kila siku, sije ukakubali kujiunga na Freemason. Narudia tena, bora ule ugali na mlenda kila siku, lakini usije ukakubali kujiunga na Freemason.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wafanyabiashara wengi wa nchi, Biblia inasema kabisa wazi, wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Na wafalme wengi wa nchi, watawala wengi, ili waweze kupata mamlaka, wengi wanafanya agano na huyu mwanamke. Okay. Mnyama, mwanamke amepanda juu ya mnyama. Mnyama anamaanisha nini?
Mnyama anamaanisha nini? Kitabu cha Danieli sura ya 7. Tuende sasa tuangalie habari za huyu mnyama ili tuone ana maana gani mwanamke kupanda juu ya mnyama. Danieli sura ya 7. Nitasoma mstari wa 7 na wa 8, nitaruka mstari wa 15 mpaka 16, nitaruka 23 mpaka 25. Danieli sura ya 7 mstari wa 7 mpaka wa 8, nitaruka 15 mpaka 16, nitaruka 23 mpaka 25. Maneno ya Mungu anasema: baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, na alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, na alikuwa na pembe nne. Mstari wa 8. Nikaziangalia sana na pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Huyu mnyama wa nne. Mstari wa 15. Basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. Mstari wa 23. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote, nao utakula dunia yote, na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari za zile pembe kumi, na habari za zile pembe kumi, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, na atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Angalia mstari wa 25. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Sikiliza vizuri. Daniel aliona mnyama wa nne mwenye kutisha sana, alivunja na kuharibu. Akawa hajui huyu mnyama wa nne anawakilisha nini, ana maana gani? Anaanza kumpa majibu. Mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Ufalme ni utawala, ni serikali. Anasema kuna serikali itatokea mbele, itatokea duniani. Kuna serikali itatokea duniani. Sikiliza vizuri. Hiyo serikali itatawala dunia nzima. Maanake dunia nzima itakuwa na serikali moja. Hatutakuwa na nchi ya Tanzania, nchi ya Kenya, nchi ya Uingereza, nchi ya Marekani. Dunia nzima tutakuwa na serikali moja. Angalia, anasema kwa habari, kwa nini zile pembe 10? Ndio maana yule mwanamke aliketi juu ya mnyama mwenye pembe 10. Si tumesoma eh? Anasema pembe 10 zinawakilisha kwenye ufalme huo, kwenye hiyo serikali wataondoka wafalme 10. Yaani huko mbele tunakokwenda tutakuwa na serikali moja dunia nzima. Hii serikali itagawanyika katika maeneo manne, maeneo 10 yanayoitwa majimbo, ambapo kwenye kila eneo au kila jimbo litatuma mwakilishi anayeenda kuunda serikali ya kidunia. Tutakuwa na rais mmoja wa kidunia, tutakuwa na baraza moja la mawaziri la kidunia, tutakuwa na sarafu moja, tutakuwa na mahakama moja, tutakuwa na jeshi la polisi moja, tutakuwa na sarafu moja, tutakuwa na dini moja. Sikiliza vizuri sana tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo serikali itagawanyika kwenye majimbo 10, ambayo hayo kwenye kila majimbo atatoka mwakilishi atakayeenda kuunda serikali ya kidunia. Sasa angalia huyo rais wa dunia, mwambie mwenzako huyo rais wa dunia.
Huyo rais wa dunia.
Daniel anasema atanena maneno kinyume chake aliye juu. Atanena maneno kinyume cha Mungu aliye hai. Atamtukana Mungu matusi ya nguoni. Ndio maana Yohana aliona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana aliyejaa majina ya makufuru mwili mzima. Maanake mwili mzima alijaa maneno ya kumtukana Mungu. Na hapa Daniel anatuambia wazi kabisa atanena maneno kinyume chake aliye juu. Alafu angalia, atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Atafanya vita na kanisa. Atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, maana atafanya vita na kanisa. Sikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufunuo wa Yohana sura 17 mstari wa 9 mpaka wa 13. Na kutengenezea msingi. Ufunuo wa Yohana sura 17 mstari wa 9 mpaka wa 13. Anasema kuanzia mstari wa 9. Nitalukaluka. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayoikalia mwanamke huyo. Navyo ni wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka na mmoja yupo. Mstari wa 12. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Angalia Yohana na hapa anatafsiriwa zile pembe 10 ulizoziona za yule mnyama zinasimama badala ya wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, ila wanapokea mamlaka muda wa saa moja pamoja na yule rais wa dunia. Tunaenda sawa? Angalia, hawa wanashauri moja. Rais wa dunia na hao wawakilishi kutoka kwenye majimbo 10 wanashauri hili. Kazi yao ni kumpa yule rais wa dunia nguvu zao. Angalia, hawa watafanya vita na mwanakondoo. Mwanakondoo tunajua ni Yesu, si ndio? Kwa mwishoni kabisa atakuja kukuonyesha watakuja kufanya vita na Yesu, lakini Yesu atawashinda kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Mpigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Okay. Sikiliza vizuri sana mtumishi wa Bwana, nisije nikakuacha. Ina maana gani mwanamke kuketi juu ya mnyama? Ina maana gani mwanamke kuketi juu ya mnyama? Nisikilize sasa nikuunganishe. Nimesema mwanamke Babeli mkuu, mama makahaba, anasimama badala ya dini inayomwabudu shetani au kanisa inayomwabudu shetani. Mnyama anasimama badala ya serikali moja ya kidunia inayokuja. Mnyama na majina mengi, anaitwa mnyama, anaitwa mpinga Kristo, anaitwa asi, anaitwa mkuu ajaye, anaitwa pembe ndogo. Ila mimi kama mimi ninamuita rais wa dunia, ila kwenye Biblia hutaikuta rais wa dunia. Tunaenda sawa? Anaitwa mnyama, anaitwa mpinga Kristo, anaitwa mkuu ajaye, anaitwa asi, anaitwa pembe ndogo. Ila mimi Mwambene ninamuita rais wa dunia. Sasa ina maana gani mwanamke kuketi juu ya mnyama? Unisikilize vizuri sana. Huko mbele tunakokwenda, sijui ni lini, ila huko mbele tunakokwenda serikali na dini vitaungana, au dini na serikali vitaungana, au serikali itakuja kuwafanya watu waabudu dini. Serikali itakuja kutengeneza sheria kuwafanya watu waabudu dini. Lakini dini gani? Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Serikali itakuja kuwafanya watu waabudu dini ya kishetani. Au niongee staili hii utanipata. Kuna watu ambao wanamwabudu shetani kwa kujua, wamefanya mkataba na shetani kwa kujua, wanaitwa Freemason na Illuminati. Wanataka dunia nzima imwabudu shetani. Wanataka dunia nzima imwabudu shetani. Wataifanyaje dunia nzima imwabudu shetani? Hawawezi kuifanya dunia nzima imwabudu shetani isipokuwa kwa kutengeneza serikali ambayo hiyo serikali itatawala dunia nzima. Sasa kwenye hiyo serikali wataweka sheria zitakazowalazimisha watu wote kwa kutaka au kutokutaka wamwabudu shetani. Hii ni Kiswahili chepesi sana. Narudia. Kuna watu wanamwabudu shetani kwa kujua, ni matajiri wakubwa, wanataka dunia nzima watu wote wamwabudu shetani. Sasa watafanyaje kuifanya dunia nzima imwabudu shetani? Hawana namna ya kuifanya dunia nzima imwabudu shetani isipokuwa ni kwa kutengeneza serikali itakayotawala dunia nzima. Kwenye hiyo serikali watatengeneza sheria Zitakazowalazimisha watu wote duniani, wanataka hawataki, wamwabudu shetani. Ndio maana Daniel anasema na atanena maneno kinyume chake aliye juu, na atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, na ataazimu kubadili majira na sheria. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize vizuri sana mtumishi wa Bwana, nisije nikakuacha. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 8 mpaka wa 10. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 8 mpaka wa 10. Mstari wa 8 mpaka wa 10. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwepo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye mwishoni kabisa Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Kutenda kazi kwake huyu asi, huyu mpinga Kristo, ni sawa na kutenda kazi kwake shetani. Na nisikia ninachosema? Yaani kutenda kazi kwake ni sawa na kutenda kazi kwake nani? Shetani. Ndio maana Ufunuo Yohana sura 17 mstari wa 8 na wa 11. Ufunuo Yohana sura 17 mstari wa 8 na wa 11. Anasema mstari wa 8, yule mnyama uliyemuona alikuwako, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako, naye hayuko, naye atakuwako. Mstari wa 11, na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wale saba, naye anaenda kwenye uharibifu. Nachotaka upate nini? Yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, anasema yu tayari kupanda kutoka kuzimu kwenda kwenye nini? Uharibifu. Huyu mnyama anapanda kutoka kuzimu. Nilikwambia siku ya kwanza, mnyama au rais wa dunia ni pepo linalopanda kutoka kuzimu, linapitia kwa mwanamke kuchukua mwili wa binadamu. Ndani ni pepo, lakini nje ni binadamu. Atakuwa na baba na mama na ndugu zake. Huyu mtu pepo huyu atapewa kutawala dunia. Na nipata ninachosema? Atapewa kutawala dunia. Angalia mission yake, lengo lake, anaenda kwenye uharibifu. Tunaenda sawa? Unisikilize vizuri sana, sina kukuacha, ndio maana ninaenda taratibu. Kama unanipata punga mkono. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ufunuo wa Yohana sura 13 nikuonyeshe kwa undani kidogo, alafu nikueleze jambo. Ufunuo wa Yohana sura 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Mpaka mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7. Ndio yule yule ana pembe 10. Tunaenda sawa? Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba vingi, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Labda kwanza nikupe anavyosema, nikamwona mnyama akiibuka kutoka katika bahari. Ana maana gani? Bahari inamaanisha nini? Ufunuo wa Yohana sura 17, turudi kwanza hapo afu nitarudi. Ufunuo wa Yohana sura 17 mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Maji au bahari yanasimama badala ya watu wa lugha mbalimbali zilizoko duniani, wa kabila mbalimbali zilizoko duniani, wa taifa au nchi mbalimbali zilizoko duniani. Mnyama taibuka miongoni mwa wanadamu waliopo duniani. Tunaenda sawa? Sasa nasema yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Hebu sema, yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Unisikilize, kumbe uwezo wa kutawala huyo rais wa dunia atapewa na joka. Hata tawala kwa uwezo wake, atapewa uwezo wa kutawala, atapewa na nani? Na joka. Swali ni hili, joka ni nani? Ufunuo 12 mstari wa 9. Ufunuo 12 mstari wa 9. Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 9 anasema, yule joka katupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Hapa natujibu, joka anaitwa nani? Ibilisi na Shetani. Sikiliza vizuri. Kumbe uwezo wa kutawala huyu rais wa dunia atapewa na nani? Na Shetani. Hatatawala kwa nguvu zake. Uwezo wa kutawala atapewa na Shetani. Nisikilize vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti lilipona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Angalia mstari wa 4. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afanane na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Oh, Mungu nisaidie. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyu mnyama uwezo wake. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyu mnyama uwezo wake. Wakamsujudu shetani kwa sababu alimpa mnyama uwezo wake. Kumbe mnyama anawafanya watu wamsujudu shetani. Tunaenda sawa? Wakamsujudu yule joka kwa sababu joka anaitwa Ibilisi na nani? Na shetani. Wakamsujudu shetani kwa sababu alimpa huyu mnyama uwezo wake. Kumbe mnyama au rais wa dunia anawafanya watu wamsujudu joka. Ndio maana Yohana aliona mwanamke ameketi juu ya mnyama. Mwanamke ni dini inayomwabudu shetani. Dini inayomwabudu shetani inaendesha serikali. Oh, sijui kama mnanipata ninachosema. Dini inayomwabudu shetani inaendesha serikali. Ndio maana hapa wakamsujudu shetani kwa sababu alimpa huyu mnyama uwezo wake. Angalia. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afanane na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Mstari wa 5. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Maneno ya makufuru ni maneno ya kutukana. Akapewa kinywa cha kunena maneno ya kumtukana Mungu. Akapewa uwezo wa kufanya kazi miezi 42. Angalia mstari wa 6 wa muhimu sana. Mstari wa 6. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu. Mnyama atamtukana Mungu matusi ya nguoni. Ndio maana mwili mzima alijaa majina ya makufuru, majina ya kumtukana Mungu. Anasema atamtukana Mungu matusi ya nguoni, atatukana majina ya Mungu yote, atatukana wote walioko mbinguni, atatukana. Ila anawafanya watu wamsujudu joka. Nataka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema hivi, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Hebu sema akapewa kufanya vita na watakatifu.
Akapewa kufanya vita na
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Hii ni sentensi ya muhimu sana. Akapewa mamlaka juu ya kila kabila, kila lugha, kila jamaa, kila taifa. Maana atatawala dunia nzima. Atatawala kila nchi. Daniel anasema na atanena maneno kinyume chake aliye juu, na atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Alafu Yohana hapa anasema atamtukana Mungu matusi ya nguoni, alafu atafanya vita na watakatifu. Kumbe serikali inayokuja mbele yetu sio rafiki wa Mungu, wala sio rafiki wa Yesu, wala sio rafiki wa walokole. Ni adui mkubwa. Sikiliza vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unanipata punga mkono. Hii ni sentensi ya muhimu sana. Ni muhimu uweze kufahamu mbele tunakokwenda huko tutakuwa na serikali moja dunia nzima. Hii serikali itamtukana Mungu matusi ya nguoni na itawafanya watu wamwabudu shetani. Maana atakao kuwa wanakataa watapata mateso makali sana. Wanaokataa kumwabudu shetani watapata mateso makali sana. Sasa sio kwamba hiyo serikali itakuja kuja. Unasema kwa nini Mwambene? Biblia inasema heri asomaye kitabu cha Ufunuo wa Yohana na kushika yaliyoandikwa humo, maana wakati huo umekaribia. Sio kwamba hiyo serikali itakuja kutokea. Mpaka sasa hivi kuna maandalizi makubwa ambayo yamefanyika kwa ajili ya hii serikali. Kwa wale ambao wanaweza kufuatilia, ukienda kwenye mtandao kuna kitu kinaitwa New World Order.
New World Order ni serikali tarajiwa inayokuja, kifupi ni NWO. Ni utaratibu mpya wa kidunia au sheria mpya ya kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinachoitwa New World Order ambacho kinafanya kazi mpaka sasa duniani. Yaani serikali inafanya kazi, lakini ni serikali kivuli, bado haijajitokeza na kuonekana kabisa kwa dunia. Hii serikali ina vitengo vifuatavyo. New World Order ina vitengo vifuatavyo. Kwanza, ina bodi ya utendaji inayoitwa Executive Board ambayo ina wajumbe wafuatao. Ina rais wa hiyo bodi pamoja na makamu wake, ina afisa mkuu wa fedha anaitwa Chief Financial Officer, ina wenye viti wanne ambao wanateuliwa na waziri wa elimu na utamaduni na sayansi, Minister of Education, Culture and Science, kwa muda wa miaka 5. Ina vitengo vifuatavyo. Hiyo serikali kivuli inayoitwa New World Order ina vitengo vifuatavyo. Cha kwanza kinaitwa kitengo cha sayansi ya dunia na maisha, Earth and Life Science, ALW. Cha pili ni kitengo cha sayansi ya mwili, Physical Science, EW. Cha tatu ni kitengo cha sayansi ya kemikali, Chemical Science, CW. Cha nne ni kitengo kinachohusu binadamu, Humanities. Na cha tano ni kitengo cha sayansi ya jamii, Social Science. Na kitengo cha sita ni kitengo cha sayansi ya matibabu, Medical Science. Na cha saba ni kitengo cha physics. Na cha nane kinaitwa kitengo cha sayansi ya ufundi, Technical Science. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sasa hivi kuna watu wana apply kazi kwenye hii New World Order, hii serikali kivuli, na wanafanya kazi. Ndio maana nitakueleza kwanza kwa nini wengi ni science, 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 science. Nitakueleza kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio, yani watu wanalipwa mpaka sasa hivi wana apply, wanafanya kazi huko, wanalipwa, ila ni serikali kivuli bado haijaanza kufanya kazi, haijajifunua kwa dunia. Si muda mrefu mmoja wa mataifa utaondoka, itaingia serikali moja ya kidunia. Si muda mrefu. Nisikilize vizuri sana nisije nikakuacha. Haleluya. Mpaka sasa hivi ramani ya serikali moja ya kidunia ilishatolewa, sio itakuja kutolewa, ilishatolewa. Na hii ramani ilizinduliwa na mtu mmoja anaitwa Maurice Gorbach, aliyeigawa dunia hii kwenye maeneo 10, anaitwa majimbo 10. Ndio maana kwenye Biblia inasema yule mnyama na pembe 10. Mpaka sasa hivi imeshagawanywa. Ngoja tu nikutajie kwa haraka haraka hayo majimbo ya serikali tarajiwa ambayo tunaisubiria. Jimbo la kwanza ni muungano wa nchi za Amerika, The United States of America, USA. Jimbo la pili ni Jamhuri ya Muungano wa Nchi za Kisoshalisti za Urusi, The Union of Soviet Socialist Republics, USSR. Jimbo la tatu ni Muungano wa Nchi za Amerika Kusini, The United States of South America, USSA. Jimbo la nne ni Jamhuri ya Muungano wa Afrika, The Union of African Republic, UAR. Manake Afrika nzima itatoa jimbo moja, itatoa mwakilishi mmoja katika ile majimbo 10. Jimbo la tano ni Jamhuri ya Muungano wa Nchi za Kiarabu, The Arabian Federated Republics, AFR. Jimbo la sita ni Jamhuri ya Muungano wa Nchi za India, The Federated Republics of India, FRA. Jimbo la saba ni Jamhuri ya Muungano wa China, The United Republic of China, URC. Jimbo la nane ni Muungano wa Nchi za Scandinavia, The United States of Scandinavia, USS. Jimbo la tisa ni Muungano wa Nchi za Ulaya, The United States of Europe, USA. Na jimbo la 10 na la mwisho ni nchi za utajiri wa pamoja wa Uingereza, The British Commonwealth of Nations, BSN. Kumbuka huyo mnyama na pembe 10 ambao anasema atatoa wafalme 10 ambao bado hawajapokea ufalme wao, lakini wanapokea ufalme muda wa saa moja pamoja na huyo rais wa dunia. Mpaka sasa hivi katiba ya serikali moja ya kidunia imeshatolewa, sio kwamba itakuja kutolewa, imeshatolewa jinsi itakavyokuwa inafanya kazi. Nikuonyeshe kwanza kidogo. Jambo la kwanza nimechukua tu baadhi ya chache ili nikuonyeshe ujue majira tuliyopo, usije ukasahau. Hela somaye kitabu cha Ufunuo wa Yohana na kushika yaliyoandikwa humo, maana wakati umekaribia. Anasema hivi kwenye katiba, jambo la kwanza, rasilimali zote kutoka nchi zote duniani zitakuwa mali ya serikali moja ya kidunia na zitagawanya sawa kwa majimbo yote 10. Yaani rasilimali zote, iwe ni umeme, iwe ni dhahabu. Unajua sasa hivi dhahabu ni ya Tanzania, sio muda mrefu haitakuwa tena ya Tanzania, itakuwa ni mali ya serikali ya dunia na itagawanywa kwenye majimbo yote 10. Tunaenda sawa? La pili, benki zote duniani zitaungana na kutengeneza benki moja ya kidunia.
Tutakuwa na sarafu moja na fedha moja. Alafu la tatu, reli zote duniani pamoja na vyanzo vyote vya umeme vitaunganishwa. Silaha zote za kijeshi zitataifishwa na kuwa mali ya serikali moja ya kidunia. Maana yake nini? Majeshi yote yataunganishwa, silaha zote zitakuwa mali ya serikali moja. Hakuna kusema nchi hii ndio inamiliki silaha hizi na nani. Itakuwa hakuna kitu cha namna hiyo, ni serikali moja ya kidunia. Namba 5, kutaundwa mfumo wa pamoja wa fedha za kidunia. Kutaundwa mfumo wa pamoja wa fedha za kidunia. Maana yake tutakuwa na sarafu moja dunia nzima. Cha mwisho, kutakuwa na dini moja duniani ili kudhibiti ugaidi. Hebu sema kutakuwa na dini moja duniani
Kutakuwa na dini moja duniani ili kudhibiti ugaidi.
ili kudhibiti ugaidi. Oh, Roho Mtakatifu nisaidie. Si muda mrefu utaanza kusikia. Ningekuwa na muda ningekueleza hapa, labda nikupe kifupi. Kuna kitu kinachoendelea sasa hivi kinaitwa interfaith. Interfaith ni umoja wa dini duniani. Wakristo, Waislamu wanakutana kwa pamoja kwa lengo la kumwabudu Mungu mmoja. Hiyo ni imani. Kuna watu wako kabisa huko. Kuna baadhi ya maeneo nimeenda nimeshangaa sana. Watu wanaungana Waislamu na Wakristo kuabudu pamoja. Ila kwenye hizo ibada huruhusiwi kusema Yesu wala Mtume Muhammad. Wewe sema tu Mungu. Mwambie mwenzako sema tu Mungu.
Sema tu Mungu.
Nimeenda Dodoma nimeona kitu cha namna hiyo. Nimeenda Morogoro. Nikaenda kanisa moja hivi la Moravian Morogoro. Wakanipokea, nikamuuliza pale mchungaji, kuna hapa fellowship? Akasema fellowship haipo, ila ipo interfaith. Ambapo kuna wakati tunasali hapa kanisani, kuna muda mwingine tunasali pale msikitini. Na mwenyekiti wa hiyo ni shehe. Nikamuuliza mchungaji, hivi ni sahihi kweli yaani sisi kuchangamana na Waislamu kufanya ibada kumwabudu Mungu? Akasema, Mwambene, najua hiyo ni maandalizi ya kuwa na serikali ya mpinga Kristo, ila kwa tulipofika uwezo ukazuia. Cha kufanya ni kuwafundisha tu Wakristo wajue namna ya kujilinda, lakini kuzuia huwezi, kwa sababu kuna nguvu kubwa iko nyuma ya hicho kikundi, huwezi ukazuia. Sijui Mbeya wanaogopa nini, bado hawajaanza, lakini mikoa ya wenzetu kina nguvu kuliko unavyoweza kufikiri, na Mbeya kitakuja si muda mrefu. Nimeona kuna baadhi ya liturujia la baadhi ya makanisa mwishoni kabisa kule pembeni wameweka interfaith. Wengine wameweka tu ila hawaelewi interfaith maana yake nini. Nimeshasema mwenye masikio na asikie, kwa sababu huko mbele tunakokwenda tutakuwa na dini moja tu, ndio hiyo interfaith, na tutakuwa na kiongozi mmoja wa kidini wa dunia ambaye Biblia inamuita nabii wa uongo. Mwenye masikio na asikie. Unasema kwa nini mwambie unazungumza jambo hili? Heri wasomaye kitabu cha Ufunuo wa Yohana na kujua kilichoandikwa humo na kushika, kwa sababu wakati wa kutokea hayo umekaribia sana. Okay. Nataka tusogee sasa mbele kidogo. Tuangalie kwa kifupi sifa za huyo rais wa dunia au mnyama. Sifa za rais wa dunia au mnyama. Sifa za rais wa dunia au mnyama. Sifa ya kwanza, atatumia serikali kuwafanya watu wamwabudu shetani huku akimtukana Mungu. Atatumia serikali kuwafanya watu wamwabudu shetani huku akimtukana Mungu. Atatumia serikali kuwafanya watu wamwabudu shetani huku akimtukana Mungu. Atatumia serikali kuwafanya watu wamwabudu shetani huku akimtukana Mungu. Ufunuo wa Yohana sura 13 tumesoma, nitakuelezea tu. Ufunuo wa Yohana sura 13 mstari wa 2, mstari wa 4, mstari wa 5 na mstari wa 6. Mstari wa 2 akasema yule joka akampa uwezo wake na nguvu zake na kiti chake cha enzi. Maanake uwezo wa kutawala atapewa na nani? Na joka. Tumesoma mstari wa 4 anasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyu mnyama uwezo wake. Maanake mnyama atawafanya watu wamsujudu joka au shetani. Alafu mstari wa 5 na wa 6 akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na majina yake yote na wote wakao mbinguni. Huku anamfanya watu wamwabudu shetani, huku anamtukana Mungu. Tunaenda sawa? Kitabu cha Danieli sura 7 tumesoma mstari wa 25, anasema atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Afu atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Sifa ya pili ya rais wa dunia. Sifa ya pili ya rais wa dunia. Mnyama au rais wa dunia atataka watu wamwabudu yeye, pia wamwabudu shetani. Andika hivyo hivyo. Mnyama au rais wa dunia atataka watu wamwabudu yeye, pia wamwabudu shetani. Maanake sio kwamba tu atataka watu wamwabudu shetani peke yake, lakini pia atataka naye kufanya nini? Kuabudiwa kama Mungu. Kwa atataka yeye kuabudiwa kama Mungu, lakini pia atataka watu wamwabudu nani? Shetani. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 13 hiyo hiyo mstari wa 4. Ufunuo wa Yohana sura 13 mstari wa 4. Mnyama au rais wa dunia atataka watu wamwabudu yeye, pia wamwabudu shetani. Ufunuo wa Yohana sura 13 mstari wa 4 anasema, mstari wa 4, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Angalia, wakamsujudu yule joka, nao wakamsujudu yule mnyama. Wakamsujudu yule joka, nao wakamsujudu yule mnyama. Kwa waliwasujudu wawili, walimsujudu shetani, pia walimsujudu nani? Huyo rais wa dunia. Rais wa dunia atataka kuabudiwa, ndio maana anaitwa mpinga Kristo. Kumbuka sisi wa Kristo tunamwabudu Mungu, pia tunamwabudu Yesu Kristo, si ndio? Yeye anakuja kama mpinga Kristo, atataka watu wamwabudu shetani, lakini pia wamwabudu na nani? Na yeye. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5. Wathesalonike wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwepo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Angalia Paulo anachotuambia, siku ya Bwana haiji usipokuja kwanza ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi. Mtu wa kuasi ndio mpinga Kristo, mwana wa uharibifu, anayejiinua nafsi yake juu ya kila kinachoitwa Mungu. Yaani yeye anajiinua nafsi yake, anataka kuabudiwa, anataka kuchukua nafasi juu ya kila kitu kinachoitwa Mungu. Atajiinua juu ya Mungu wa Wakristo, atajiinua juu ya Mungu wa Waislamu, atajiinua juu ya Mungu wa Wabudha. Yaani atataka yeye pia kufanya nini? Kuabudiwa kama Mungu. Anajiinua juu ya kila Mungu. Angalia, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye nani? Ndiye Mungu. Mpinga Kristo ataingia kwenye hekalu la Mungu katika taifa la Israeli. Baada ya kuingia kwenye hekalu la Mungu katika taifa la Israeli, atabadilisha taratibu za ibada. Badala ya Waisraeli kuendelea kutoa sadaka kwa Mungu aliye hai, ataamuru sadaka zianze kutolewa kwake. Unisikilize vizuri. Niombe sana, kama una simu zima. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri, nahitaji utulivu wa kutosha. Unajua mpaka sasa hivi Waisraeli walishamkataa Yesu. Na kwenye hekalu linalokuja watakuwa wanaendelea kutoa sadaka za mbuzi, za ng'ombe kwenye hekalu, kutoa kwa Mungu, kwa sababu damu ya Yesu aliikataa. Tunaenda sawa? Sasa wakati wanaendelea kutoa hizi sadaka kwa Mungu, sadaka za mbuzi, za ng'ombe, mpinga Kristo atabadilisha. Badala ya wao kutoa hizo sadaka kwa Mungu, atataka zitolewe kwake. Ndio maana nasema hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba ndiye nani? Ndiye Mungu. Atabadilisha taratibu za ibada. Badala ya sadaka kutolewa kwa Mungu, atataka zitolewe kwake. Na hicho kitendo Biblia inasema kwamba ataachilia chukizo la uharibifu. Oh, najua utanipata tu vizuri. Kitabu cha Daniel sura 9 mstari wa 27. Daniel sura ya 9 mstari wa 27. Daniel sura ya 9 mstari wa 27. Anasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Naye atafanya agano thabiti muda wa na watu wengi kwa muda wa juma moja. Hebu sema juma moja.
Juma moja.
Mpinga Kristo atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Juma moja inawakilisha miaka 7. Mpinga Kristo atapewa kutawala miaka mingapi? Miaka 7. Lakini nusu ya miaka ile 7 ataenda kinyume na ile agano. Anapoingia madarakani hatakuwa mtu mbaya, ataonekana ni mtu mzuri, mtu wa amani. Akiongea speech watu wanajaa kwenye television kutazama, kwa sababu anaongea yani pote watu wanasema hakuna mtu kama huyu. Baada hapo ndo atabadilisha kwanza kuonyesha makucha yake. Takatifu asomaye na afahamu. Yesu anasema mtakapoona chukizo la uharibifu lilo neno nabii Daniel limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Manake ndo muda umefika. Nitakueleza vizuri kesho asubuhi, usije ukashinda, maana hivi vitu ni vya muhimu sana. Hela anayesoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana na kushika yaliyoandikwa humo, maana wakati huu umekaribia. Haleluya, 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 haleluya,
Amen. Amen.
Swali ni hili, rais wa dunia atawafanyaje watu wamwabudu? Rais wa dunia atawafanyaje watu wamwabudu? Hilo ndo swali la muhimu sana. Atawafanyaje watu wamwabudu? Ufunuo wa Yohana sura 13 kuanzia mstari wa 11 mpaka 18. Ufunuo wa Yohana sura 13 kuanzia mstari wa 11 mpaka 18. Unasikiliza vizuri sana. Ufunuo wa Yohana sura 13 kuanzia mstari wa 11 mpaka 18 anasema, kisha nikaona mnyama mwingine. Hebu sema mnyama mwingine.
Mnyama mwingine.
Rudia tena, mnyama mwingine.
Mnyama mwingine.
Huyu mnyama ni tofauti na wa kwanza, ndio maana anaitwa mnyama mwingine, si ndio? Nimesema mnyama wa kwanza ni rais wa dunia, si ndio? Huyu ni mnyama mwingine. Sikiliza vizuri. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, na alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga na akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudia sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye na aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Hesabu yake ni 666. Unisikilize vizuri. Yohana anaona mnyama mwingine anaibuka kutoka katika nchi. Ana pembe mbili mfano wa mwanakondoo, lakini ananena kama joka. Ana mfano wa Yesu Yesu. Kwa kuongea anaongea kama Yesu, lakini ndani ni joka. Anafanya ishara kubwa na miujiza hadi kufanya moto ushuke kutoka juu uje juu ya wanadamu. Anawakosesha wale wanadamu kwa sababu anafanya miujiza mikubwa. Alafu anamtengenezea yule mnyama wa kwanza ambaye nimesema ni rais wa dunia, anamtengenezea sanamu na kuisambaza duniani kote. Alafu sheria inatoka, kuanzia leo hamna kuabudu kwa Mungu yoyote yule isipokuwa kwa huyu rais wa dunia. Yaani kwa hivi, baada ya rais wa dunia kuingia madarakani, atatoa picha kama zile ambazo picha za marais zinakuwa kwenye ofisi za serikali, si ndio eh? Kwa zitasambazwa kwenye makanisa yote na sheria inatoka, kuanzia leo hamna kuabudu kwa Mungu yoyote isipokuwa kwa huyu rais wa dunia. Na Biblia inazungumza wazi kabisa, mtu yoyote anayekataa kutii hilo agizo anauawa. Anauawa. Alafu haishi tu kusema hivyo, anajua kuna wengine ni wajanja hawatasujudu, atajifanya na sujudu kumbe wasujudu. Anawafanya watu wote, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa kwenye mkono wa kulia au kwenye kipaji cha uso. Na mtu hataweza kuuza wala kununua isipokuwa ana chapa hiyo. Na amezungumza wazi kabisa, hiyo chapa inaitwa 666. Kwa hiyo mnyama atataka watu wote Mnyama wa pili huyo atataka watu wote wamsujudu mnyama wa kwanza. Kwanza kwa kuisujudu sanamu ya mnyama, pili kwa kupewa 666. Swali langu ni hili, huyu mnyama wa pili ni nani? Kwa sababu mnyama wa kwanza tumeona ni rais wa dunia, si ndio? Huyu mnyama wa pili anayefanya ishara kubwa na miujiza mpaka inashuka na kuwachanganya wale watu, huyu ni nani? Namshukuru Mungu kwa sababu Biblia ina majibu yote kabisa. Sema amina, amina.
Amina, amina.
Ufunuo wa Yohana sura 19. Ufunuo wa Yohana sura 19 mstari wa 20. Ufunuo wa Yohana sura 19 mstari wa 20 anasema, yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao waliosujudu sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Sikiliza vizuri. Yule mnyama akakamatwa, huyo ni rais wa dunia, na yule nabii wa uongo pamoja naye, nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele zake. Aliyekuwa anafanya hizo ishara ni nabii wa uongo. Tunaenda sawa? Alafu anasema ambazo kwa hizo aliwadanganya watu waliopokea ile chapa ya mnyama 666. Unisikilize vizuri. Ndio maana huyu nabii, huyu mnyama wa pili anaitwa nabii wa uongo, ambaye ndio kiongozi wa dini. Nimekuambia huko mbele tunakokwenda tutakuwa na dini moja. Huyu kiongozi wa dini hiyo moja inayokuja anaitwa nabii wa uongo. Anaitwa nabii wa uongo. Ndiye anayewashawishi watu, jamani, msujudu huyu rais wa dunia, ni mtu mzuri, sio mbaya, anawashawishi. Kwa sababu tayari ameshaunganisha makanisa yote na madhehebu yote yameungana sasa pale wanampigia, jamani, msujudu, msujudu, msujudu. Sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalia, yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara ambazo kwa hizo aliwadanganya wale watu walioipokea ile chapa ya yule mnyama. Kumbe ukiipokea chapa ya mnyama 666 umedanganywa. Sikiliza vizuri. Haijalishi hiyo 666 itakuja kwa njia gani, haijalishi itakuja kwa staili gani, lakini ukipokea tu umedanganywa. Biblia inasema kwamba atadanganya maelfu ya watu. Bahati mbaya sana, mtu aliyedanganywa hajui kama amedanganywa, kwa sababu angejua kama amedanganywa asingekubali kudanganywa. Wengine hawajanipata ninachosema. Hivi mtu aliyedanganywa anajua kama amedanganywa? Angejua anadanganywa, angekubali kudanganywa? Asingekubali. Kwa huyu mtu amedanganywa, na bahati mbaya sana Mungu hatasema kwa sababu najua wewe ulidanganywa tu basi ingia mbinguni, ili mradi umepokea 666 kwa kujua au kutokujua umedanganywa. Unasema kwa nini? Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 14. Usije ukasahau hela anayesoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana na kujua aliyoandikwa humo na kuyashika, kwa sababu wakati huo umekaribia. Ufunuo wa Yohana sura 14 kuanzia mstari wa 9 mpaka 12 anasema, na mwingine malaika tatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, na atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokea chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Angalia malaika huyu anavyopiga kelele. Ole wake mwanadamu yoyote atakaye sujudu sanamu ya mnyama na atakayepokea chapa ya mnyama 666 kwa kujua au kutokujua. Mtu wa namna hiyo atapambana na hasira ya Mungu, mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Hasira ya Mungu imefananishwa na mvinyo ambao umetengenezwa bila kuchanganywa na maji. Yaani unajua kama kemikola, watu waliowahi kunywa kemikola, huwezi ukanywa hivi hivi ikiwa kali. Lazima upunguze kidogo ukali na maji, kwa sababu vile inakuwa ni kali sana. Sasa hasira ya Mungu imefananishwa na kemikola ambao haijapunguzwa maji Haijaongezewa maji ili kupunguza makali. Anasema mtu wa namna hiyo hakuna kusamehewa tena, atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo, na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku. Hao watu wanaomsujudu hiyo sanamu ya mnyama na kupokea chapa ya 666. Hapo ndipo penye hekima, penye subira ya watakatifu ambao wanashika imani ya Yesu Kristo. Hili ni onyo kubwa sana. Hili ni onyo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kiswahili chepesi, mtu atakayepokea 666 yeye hamna kutubu tena, moja kwa moja jehanamu au ziwa la moto. Anapopokea 666 ndipo mwisho wa neema yake. Nimekwambia sasa hivi tunaishi kipindi cha neema na si muda mrefu inaenda kufungwa hii neema. Sio kwamba kila muda mtu atasema tu kwamba nataka kuokoka. Kuna siku zinakuja wote watatafuta wokovu kwa machozi yote, lakini hawatauona. Sasa hivi tunaishi kipindi cha neema. Lakini kipindi kimojawapo kuisha kipindi cha neema ni pale mtu anapokea 666. Ndio maana huyu unaona huku anawafanya watu wote wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, wapokee 666. Unaelewa kwa nini? Unaelewa maana ya kupokea 666? Kumbuka mnyama atamtukana Mungu matusi ya nguoni, atatukana majina yake yote na wote walioko mbinguni. Unapopokea 666 maana yake unamwambia Mungu, kuanzia leo mimi sikufahamu pamoja na Yesu. Na wewe unamtukana Mungu matusi ya nguoni ambayo mnyama amemtukana. Unasema kuanzia leo mimi sio mwenyeji tena wa mbinguni, mimi nimemchagua rais wa dunia pamoja na shetani, ndio watakao kuwa wangu milele. Yaani kwa kifupi ndio unavyomaanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua amina hapo zinapungua. Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaonyeshe angalau baadhi ya vitu vichache. Sasa sijui watumishi mnisaidie, si ni meza hiyo nionyeshe kuna baadhi ya vitu kidogo, kwa sababu sasa mliokaa huku mtaanza kudanganywa sasa. Inabidi tukae kidogo huku niwaonyeshe baadhi ya vitu. Hivi inaonekana au niongeze kukunja kidogo? Hivyo hivyo. Sasa hivi utaona hii na hizi namba ziko tatu, iwe kwenye nguo, iwe kwenye vitu mbalimbali. Unaona kuna sita imeangalia huku, sita imeangalia huku, sita imeangalia huku. Hii ni 666. Unaweza ukaona kitu cha namna hii, au unaweza ukaona kitu cha namna hii. Hivi biki yangu iko wapi hapo? Nimesahau. Naomba nisaidie biki yangu hiyo, mtumishi wa Bwana. Sawa. Sasa si wote tunaona eh? Hii ni 666. Ndio maana mwenye akili na hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu, ila inahitaji akili. Mwambie mwenzake inahitaji akili.
Inahitaji akili.
Mzembe hawezi akajua hii hesabu. Hii ni 666. Au utaona kama nilivyosema, hizi ni sita tatu, kuna sita moja huku mwingine huku mwingine, wamempindisha pindisha. Au utaona sita ziko hivi, utazipinda vile, lakini lazima ziwe ngapi? Tatu. Utaona au ni 666 kama kawaida hivi wanaiweka. Au utaona huu msalaba, kuna nguo zina huu msalaba lakini umekatwa kwa chini. Unajua msalaba sisi wa kwetu wa Yesu unakatwa huku juu, si ndio? Wanachora wanakata kwa juu, ndio msalaba wa Yesu. Wa mpinga Kristo unakatwa chini, ndio hivi. Au utaona, unaona hii ni sita lakini na mistari mitatu. Kuna mstari huu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Maana yake ni 666. Au utaangalia hii, unaona kuna neno 333, lakini kuna maandishi hapa chini, I'm only half evil. Anasema mimi ni nusu uovu. Uovu kamili ni ngapi? 666. Bwana Yesu asifiwe. Au utaona sasa, kwa mfano angalia hiyo nguo hiyo t-shirt nzuri sana. Angalia sita tatu zimefungiwa kwenye nini? Kwenye mabano.
Utaona mtu amevaa hiyo ni, lakini 6 3 lazima zifungiwe kwenye mabano tatu. Unaona hizi 6 3 666 666, lakini ni t-shirt na nyingi sana huko. Au utaona kama nilivyosema hiyo t-shirt ni nzuri sana nyeupe, lakini angalia imechorwa hapo kwa msalaba kamekatwa chini. Au niyo kuwa nasema na sita watatu. T-shirt hiyo nyeusi nzuri kabisa, lakini angalia masita hayo yako matatu. 660 na ngapi? Na sita. Au tayari kama hiyo. Kwa nini wanataka sita hizi tatu? Au hii imeandikwa Beast 666. Beast ni mnyama, mnyama 666. Sasa unaweza kusema kwamba wameweka ni mapambo tu. Wanavyoweka wana maana. Nitakueleza vizuri kwa nini. Hii imeandikwa devil inside. Shetani ndani 666. Alafu ndo mtoto wa Mungu anavaa shetani ndani 666. Alafu Baba ninakuja mbele zako. Hii imeandikwa Team Satan. Maana yake timu ya shetani. Team Satan. Maana yake timu ya nani? Ya shetani 666. Alafu ndo wewe umevaa mtoto wa Mungu unaongoza pambio hapa timu ya shetani 666. Baba ninakuja mbele zako. Na Mungu anaitwa Mungu mwenye wivu.
Wivu.
Unasema kwa nini Mwambene? Kwani ataona wivu? Fikiria blaza hapo, wewe unajua kabisa Mwambene anammendea mke wako, ila mke wako anakataa, ila anammendea. Alafu unashangaa mke wako anakuja amevaa t-shirt na picha ya Mwambene, utajisikiaje? Unajua kwamba yani unasikiaga tetesi Mwambene anammendea mke wako. Sasa ndo mke wako anakuja sasa amevaa t-shirt. Utajisikia vizuri?
Hapana.
Kwa nini? Wivu. Sasa wivu huo ni Mungu ametulandisha, ni Mungu mwenye wivu.
Amen.
Angalia hapa. Hii imeandikwa kwa Kiswahili kwa maneno 666, 666 kwa maneno. Alafu hapa Hail Satan 666. Hail Satan, mwabudu shetani wa 666. Ndio unavaa mwabudu shetani wa 660 ngapi?
6
Mlokole huyu. Na hii kama hii Hail Satan 666, mwabudu shetani wa 666. Angalia hii t-shirt niliyosema nyeupe nzuri kabisa. Imeandikwa 333. Angalia maneno yaliyopo chini. I'm only half evil. Mimi ni nusu uovu. Uovu kamili ni ngapi?
666.
Mfano hapa ameandika kuna sita hapa, kuna sita hapa, sita sita. Ni 660 ngapi? Na sita. Alafu hapa chini ameandika God is dead. Mungu amekufa. Unasema kwa nini Mwambene? Yule mnyama mwili wake mzima alijaa maneno ya makufuru ya kumtukana Mungu. Nikawa naangalia kuna t-shirt moja imeonyesha Yesu amepigiliwa msalabani hivi, alafu ameandika maneno Jesus did it for pigs. Yaani Yesu alifanya hivi kwa nguruwe. Sijui kama mnapata hayo matusi eh? Ndio maana mwili mzima alijaa majina ya nini? Ya makufuru, kumtukana Mungu. Hebu fikiria umevaa hiyo t-shirt 666, Mungu alikufa. Alafu nasema Mungu ninakuja mbele zako. Unaenda kwa mbele za Mungu aliyekufa. Ndio maana sio kila nguo unatakiwa kununua, mtu wa Mungu. Lazima uwe makini majira tuliyopo. Hela anayesoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana na kushika aliyoandikwa humo, maana wakati umekaribia. Haleluya.
Amen.
Devil 666. Shetani 666. Kuonyeshe vingine haraka haraka. Devil inside hii nimekuonyesha. Angalia hata barakoa 666 devil. Hapa anasema sina 666, wenye dhambi 666. Yaani ameandika kabisa wenye dhambi 660 ngapi?
6.
Angalia hata kofia. Hata kofia 666. Hii ni kofia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi kofia hizi. Hii ni Lady Devil.
Mashetani wekundu 666, afu navaa. Unajua sasa ni mashetani?
Nyekundu.
Kwa unavaa mashetani wekundu. Una adabu. Hapa ameandika Lucifer 666, kill star. Ni star wa kuua watu. Highway route 666 to hell, njia moja kwenda kuzimu 666. Njia moja kwenda 666.
Kuzimu.
Ehe, angalia hii ni hata soksi. Soksi nazo 660 ngapi? Soksi. Haya, utaona hapa soksi tena hizi 660 ngapi? Haya, hiki ni kiatu, angalia na viatu navyo. Kiatu 666. Lazima ziwe ngapi? Tatu. Haya, kiatu kingine hicho.
Imepambwa.
Sasa niwaonyeshe jambo lingine, kikombe. Kikombe. Nataka nikwambie, atakapoanza kutawala mpinga Kristo, bidhaa zote zitakuwa na 666. Ndio maana mtu hataweza kuuza wala kununua mpaka na hiyo 666. Kikombe kina 666. Alafu unaona hiki ni kikombe kizuri kabisa. Si mnakiona eh?
Ndio.
Haya. Keep calm and worship Satan. Hiki kikombe kimeandikwa tulia na umwabudu shetani, ndio nakunywa. Devil inside, shetani ndani. Kuonyesha jambo lingine, ehe. Sasa hivi mageti mengi yanayotengenezwa, mageti wameshatengeneza design ya 666. Kwa mfano hili geti lina 666, 666. Ukianza kuangalia 666, yaani maulembo wameshatengeneza. Kwa nini hivi sita ina makosa gani? Kwa nini wasiweke 555? Kwa nini wasiweke 454? Nataka nikwambie mlokole uwe makini majira tuliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananipata ninachosema?
Amen.
Sasa nataka nikuonyeshe jambo la mwisho la muhimu sana. Hebu angalia hiyo nembo. Umeiona hiyo nembo eh?
Ndio.
Inaitwa barcode. Mwambie mwenzako barcode.
Barcode.
Vitu vingi vinavyotoka viwandani, sio vingi, karibia vyote sasa lazima vitakuwa na hiyo nembo. Sasa inamaanisha nini? Kuna imegawanyika kwenye namba, zimegawanyika kwenye makundi matatu. Kwenye makundi mangapi?
Matatu.
Kundi la kwanza ni sita imekaa pembeni hapa, ni kundi la kwanza hilo. Kundi la pili ni namba ziko sita, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kundi la tatu ni namba ziko sita, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa kuna sita kwanza hapa pembeni. Kundi la kwanza ina namba sita, kundi la pili ina namba sita. Kwa jumla ni 660 na ngapi? Sasa nikuonyeshe baadhi ya vitu vichache tu ili uweze kuona. Haleluya.
Amen.
Tuanze tu na haya maji haya. Tuanze tu na maji haya. Sasa nikuite wewe brother, njoo hapa. Maana mzee anasema mtumishi wa Mungu anasema vitu ambavyo havipo. Wewe shika. Kwanza hii nembo kama hii umeiona hapa?
Ndio.
Umeiona eh? Ehe. Pembeni hapa kuna sita.
Ndio.
Kuna sita eh?
Ndio.
Haya, namba zinazofuata hizo hesabu ziko ngapi? Kundi la kwanza,
1, 2, 3, 4, 5, 6.
kundi la pili.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ningekuwa na chochote kingine hapa ningekuonyesha. Utakapotoka kaangalia mafuta, kaangalia chochote. Hata daftari hizo. Hey, ngoja tuonyeshe tu hata muda mwingine hata daftari kweli. Hebu tu hata hii tu mamangu, njoo tuangalie mara moja hii. Ehe, tuangalie tu hii. Zimetoka kiwandani. Njoo hapa mtumishi wa Mungu, njoo. Si hii ina hii hapa, si ndio? Ehe, pembeni na sita hii.
Ndio.
Ehe, zinazofuata ziko ngapi?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Inaofuata tena
1, 2, 3, 4, 5, 6.
inatosha. Nyingine mtaenda kuangalia nyinyi wenyewe. Maana yake ni 660 na ngapi?
Amen. Na sita.
Sita. Sasa unisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawajaweka kama mapambo.
Ni 660 na ndio maana tunapokwenda huwezi ukauza wala kununua mpaka umejiunga. Nimekusomea wakati naanza tu, wafanyabiashara wa nchi walipata mali kwa nguvu za kiburi Sasa ukaanza kuelewa sasa.
chake.
Wafanyabiashara wa nchi walipata mali kwa nguvu za kiburi chake. Sasa nisikilize vizuri. Sisemi usinywe maji sasa, wala sisemi usitumie hilo daftari, kwa sababu ukisema hivyo hutakula chochote, hata tenzi mtumishi hapa eh? Sasa nisikilize vizuri, unachotakiwa, nisikilize vizuri, unachotakiwa ukinunua chochote cha dukani, kabla hujakitumia fanya mambo mawili. Jambo la kwanza, achilia damu ya Yesu kutakasa uchafu wote. Cha kwanza ni kuachilia damu ya Yesu. Cha pili ni kuvunja roho ya mpinga Kristo. Umenipata eh? Ndio maana hata nashangaa wengine ananiona mwingine niko huko nani wakiniletea maji kabla sijanywa, shangaa nitaachilia kwanza damu ya Yesu, tavunja roho ya mpinga Kristo. Kwa nini? Usipofanya hivyo yatakupata yafuatayo. Sikilize vizuri. Kuna Freemason wanasema kwamba ili mtu aweze kuvamiwa na nguvu za Freemason za mpinga Kristo. Unisikilize vizuri. Mpinga Kristo sasa hajainuka madarakani, lakini roho ya mpinga Kristo sasa inafanya kazi. Kwa hiyo mpinga Kristo hajaingia madarakani, lakini roho ya mpinga Kristo inafanya kazi. Mmoja kanasema ili watu wavamiwe na roho ya mpinga Kristo kuna hatua kama mbili. Hatua ya kwanza inaitwa initiation. Initiation maana yake uanzilishwaji, ambapo watu wananunua vitu au bidhaa zilizo na 666 wanaenda nazo nyumbani na hapo hazina shida yoyote. Tunaenda sawa eh? Inaitwa initiation, uanzilishwaji. Hatua ya pili inaitwa externalization, yani kutoka nje. Ni pale ambapo makuhani wa Freemason wanapoenda kwenye mahekalu yao kufanya ibada, kuna maroho wanayaachilia yanayofuatilia mtu mwenye nembo zao. Kwa mfano, nimekuonyesha tu hapo, unashangaa kuna nguo zingine sasa unashangaa zina picha ya mwanamke yuko uchi. Ukiwa unavaa hizo manake roho ya uzinzi itakuvaa. Lakini hapa nimekuonyesha hii kulingana na somo tunaloenda nalo. Ukiwa na hii maana yake inakuvaa roho ya mpinga Kristo. Ikikuvaa hii roho, utashangaa mwanzoni ulikuwa unajisikia sana kwenda kwenye ibada, hujisikii tena kwenda kwenye ibada. Unashangaa ulikuwa unapenda kufanya maombi, hujisikii tena kufanya maombi. Ulikuwa unapenda kusoma neno, unashangaa sasa hivi hujisikii kabisa kusoma neno. Watu wanapoanza kukuambia habari za Yesu ni kama yani unaanza kuzichukia, yani hutaki yani. Wewe unafikiri ni akili yako, kumbe umevamiwa na roho ya mpinga Kristo. Ndio maana kuna watu walinipigia simu, mtumishi, ninaota ninapigana na 666, maana yake nini? Ninaota napigana na 666, maana yake unapambana na roho ya mpinga Kristo. Na ili roho ya mpinga Kristo ikuvae, kuna njia itatumia, mojawapo ni katika hivyo vitu. Ndio maana ujue tuko, usije ukasahau, hela soma kitabu cha Ufunuo wa Yohana na kushika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huo uko, si utakuja kutokea, uko karibu.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi ananipata ninachosema? Ni muhimu sana uweze kufahamu hili jambo. Labda nikuonyeshe kuna jambo hapa la mwisho. Nilisoma hilo tangazo, nilipiga picha kwenye mti fulani, naona iko kwenye mti. Imeandikwa, jiunge na mtandao mkubwa wa Freemason, umiliki utajiri wa pesa, nyumba na magari na biashara. Kujiunga bila kafara hiyo. So umeona eh? Sijui kama nako amewahi kusambaza. Sasa nilichotaka upate ni nini? Angalia haya maneno yaliyofungiwa kwenye mabano ya hapa juu mekundu. Manake danger, hatari, 666. Kwa wameanza na 666 ndipo anakuandikia sasa, jiunge na mtandao mkubwa wa Freemason, umiliki utajiri wa fedha, nyumba na magari. Usije ukasahau wafanyabiashara wengi wa nchi walipata mali kwa nguvu za kiburi
Chake.
Unanisikia anachosema? Maana yake ukijiunga na Freemason wewe ndo moja kwa moja umepotea jehanamu. Ndo maana kuna njia ya kujiunga na Freemason, kutoka haipo. Yaani kujiunga ipo, ila kutoka hampo. Kama unataka kutoka, mshahara wake ni kifo. Na nisikia anachosema? Najaribu kukueleza hivi kwa sababu si wengi wanafahamu kwa nini wanaweka hayo matangazo. Na nikaa naangalia nchini Kenya, nasema kwamba ukijiunga tu mara ya kwanza unapewa Milioni 20. Yaani ukijiunga tu mara ya pili, awamu ya pili tena milioni 20, jumla milioni 40. Hivi huyo mtu anayekupa hizo hela hana ndugu wa kumpa? Kwa nini akupe wewe? Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini akupe wewe?
Amen.
Hana ndugu wa kumpa? Unisikilize vizuri mtumishi wa Bwana, wakati namaliza. Kuna siku nilala nyumbani. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, yeye yuko makanisa ya Kipentekoste, rafiki yangu sana. Nikaonyeshwa pale Mwanjelwa. Yule rafiki yangu ni kama kuna manguvu fulani hivyo amemrushia kwenye kichwa. Sasa amemchanganya, anataka kupokea 666. Yaani amemchanganya ili apokee 660 na ngapi? Na sita. Naonyesha kwanza anataka kupokea 660 na ngapi? Na sita. Na ameokoka na mpenda Yesu. Ghafla nikaweka mkono wangu nikaanza kumwombea. Nilipoweka kwenye mkono wake namuombea pale Mwanjelwa. Ghafla nikaona kuna manguvu yanatoka kichwani mwake, yanatoka. Yanavyotoka nikaona ghafla kwa pembeni tu pale Mwanjelwa ni kama kuna nyumba fulani kubwa, sitaki kuisema, ambapo wafanyabiashara wengi wakifanya biashara wanaanza kufanya ibada zao pale Freemason. Sasa kiongozi wao pale alipoona namfanyia huyu maombi yanatoka yale madudu, akachukia sana, akaanza kunifuata pale kuja kufanya vita na mimi. Alipofika pale akasema, wewe ishia hapo, ukinifuata mimi nitakufyatua na kumaliza. Unajua ndio maana hawataki sana kusema haya mambo. Ukisema utaanza kufuatiliwa, kupigana vita isiyo ya kawaida. Ndio maana watu wengine wanaogopa kusema kwa sababu wanaogopa vita. Mimi siwezi nikaogopa kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima tuseme ukweli kwa jina la Yesu.
Ndiyo Pastor.
Hivi walinitumia Freemason kutoka Tunduma, nimekaa naye ili aje nimalize, lakini Yesu alinitetea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza. Atakayetaka kuiangamiza nafsi yake kwa ajili ya Bwana ataiponya. Nikakuta anakuja, nilipomwambia usinisogelee, ukinisogelea ninakumaliza, akanifyonya akaanza kuondoka. Ghafla nikashtuka. Niliposhtuka nikampigia simu rafiki yangu. Bwana, wewe wana mpango wa kukuunganisha na kupokea 666. Najua hujapokea, ndio maana Mungu amenionyesha. Ungepokea Mungu asingenionyesha. Ninakupa onyo, usije ukakubali kupokea 666. Akachanganyikiwa. Mwambie kweli nimechanganyikiwa. Sasa kwa nini? Sasa mwambie kuna watu walinifuata wako wanne. Cha ajabu wote walivaa suti nyeusi. Wakanifuata wakasema, wewe ujiunge na mtandao fulani hivi, biashara ya kimtandao, ambapo kiingilio ni shilingi 500,000. Ukitoa hiyo 500,000 utaanza kupokea tu mahela. Yaani wewe tu ujiunge, yani kujiunga. Mwambie mwenzako kujiunga.
Kujiunga.
Uwe makini sana na kitu vinavyoita kujiunga, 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 maana unajiunga kwa hiari. Naenda sawa? Yaani hawakulazimisha. Sema unafanya nini? Unajiunga. Anasema kwa Mwambene sasa hivi ndo natafuta hiyo 500,000 ili nipeleke nikajiunge.
Yeah.
Yaani ndio muda huo sasa anataka kamilishe ili apeleke hiyo 500,000 ili akajiunge. Nataka nikuonye leo, usipende vitu vya bure. Unasema kwa nini Mwambene? Unajua kuna watu, mimi ninachoamini Mwambene, hakuna mtu ambaye ameshiba hela, hayupo. Na hakuna mtu anayeweza kukupa hela ya bure. Ukikuta kuna hela ya bure inakuja nyuma ina jambo. Unanisikia ninachosema? Yaani mimi hela ambayo sijaifanyia kazi sitaki kabisa.
Ndio.
Nataka hela ambayo najua nimeifanyia kazi naonekana nimefanyia wapi. Mtu anakuja tu akupe mahela hayana maana. Lazima ujiulize, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema Mwambeni hivi ndio nilikuwa natafuta baada ya siku mbili nitaka nipeleke. Akaanza kusema kweli nimeshtuka, walivyokuja kwanza walivaa suti sare, alafu tu walikuwa ni watu wanatisha. Baada ya kugundua hiyo kweli, wakampiga na ugonjwa, aliumwa, alitaka kufa. Alikuwa ananiambia kabisa tuingie kwenye maombi, si walijua ameshajua siri, akafunguliwa. Ninakupa onyo katika jina la Yesu. Tuko kwenye majira ya hatari. Shika sana ulicho nacho. Asije mtu akaitwa taji yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Waonye watoto wako wasijiunge na Freemason. Waonye. Unaona tu mabango haya yanapita huko na kila kitu, nataka nikwambie inaandaa kwa ajili ya ziwa la moto. Wale wake mtu atakayepokea 666 atakunywa kwenye mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Mpaka sasa hivi maelfu ya watu wamepokea 666. Sio kwamba atakuja kupokea. Ningekuwa na muda ningekushuhudia wengi sana hapa. Lakini nataka nikwambie, Tuko kwenye majira yenyewe. Naomba uweze kusimama. Karabasekeria basi. Ropoko setekeria maka. Riposhaka. Shandaraboko saka. Rikoroboko seteke. Unafanya mambo